Awali ya yote tunayo furaha kubwa kufika hapa hii leo Islamic Yatima Foundation kwa ajili ya kuja kuleta sadaka yetu katika kituo hiki, lakini vile vile kwa ajili ya kuwapa faraja watoto ambao wanalelewa katika kituo hiki pamoja na kuwashika mkono viongozi na walimu ambao wanawaongoza, kuwafundisha na kuwasimamia watoto hawa. Lakini awali ya yote ni washukuru uongozi wa kituo hiki kwa kuweza kutukubalia Simba Sports Club kuja kuwatembelea na kuwaletea sadaka ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini ni washukuru wadau wote wa Simba Sports Club ambao tuliwashirikisha ya kwamba tuna dhamira ya kutaka kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, na wao hawakusita kutoa sadaka zao ambazo kwa pamoja tukazikusanya na kununua mahitaji mbalimbali ambayo watoto hapa wanayahitaji. Kwa hiyo kuanza kutaja mmoja mmoja kulingana na muda inaweza kuwa ngumu, lakini wale wote ambao wametoa michango yao ya hali na mali kuweza kufanikisha zoezi hili, sisi kama Simba Sports Club makao makuu tunawapongeza na tunashukuru kwa moyo wao wa kujitoa, na hiyo ndiyo maana na dhana halisi ya Simba nguvu moja, na tunawapongeza na kuwashukuru kwa moyo wao wa kujitoa. Lakini kwa kipekee kabisa tunawashukuru viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza baada ya kuwafikishia jambo hili ya kwamba tunahitaji kuja kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima Mwanza, na tukawapa kazi ya wao kutafuta ni kituo gani ili tukatoe msaada. Hawakusita kulibeba jambo hili na hatimaye hii leo tumelifanikisha, tumekuja kukabidhi msaada wetu hapa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza kukupongeza mwenyekiti wa Simba mkoa wa Mwanza ndugu Ashraf kwa moyo wako wa kujitoa, kuacha shughuli zako na kwenda kusimamia, na hatimaye mahitaji yote yakapatikana, na hii leo tumefika hapa kuja kukabidhi sadaka hii kwa watoto. Sisi kama Simba Sports Club, huu ni moja kati ya utamaduni wetu ambapo tunakuwa na huu utamaduni wa kurejesha kwa jamii. Tunafanya hivi kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tunafanya hivi kwa sababu ya kutafuta ulinzi na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ni watoto yatima ambao kiasili na kimsingi sisi ndiyo wazazi wao. Wameondokewa na wategemezi wao, lakini hawajaondokewa na watu ambao wanaweza kuwasaidia na kuwahudumia. Walimu wapo hapo wanajitolea kuwalea na kuwasimamia, na sisi jamii tunao wajibu kuwashika mkono na kuwaunga mkono walimu kuweza kuwalea na kuwasimamia watoto hawa. Sisi Simba Sports Club ndio wazazi wa hawa yatima ambao wapo kwenye kituo hiki na wapo kwenye vituo vingine. Kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku na kutujalia, hatuna budi kwenda kukitoa kwa wenzetu, na hii inapaswa kuwa ni mtazamo wa wanasimba wote nchi nzima. Wanasimba katika maeneo mengine wanao wajibu wa kuwalea watoto yatima katika vituo mbalimbali ambavyo viko katika maeneo yao. Kufanya hivi kuna faida kuu mbili. Kwanza, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anagawa kila kitu kwenye hii dunia. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukiwalea yatima ambayo ni katika maandiko ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, maana yake tunajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, na yale yote ambayo tunakusudia kumuomba ni rahisi yeye kutujibu na kutusaidia.